Haya katika kuitana pia. Tusikizana vizuri? Nioneni hivi hivi shekhe, mambo yakiwa mazuri shekhe, huko haya niko. Mambo yakichefuka, Juma uko wapi? Hivyo hivyo. Ni Mtume amwambia mkewe. Mtume amwambia mwana Aisha. Amwambia Aisha, mimi najua ukiwa na furaha na mimi. Kilikuitana pia Mtume ametoa dini hapa. Mtume amwambia mkewe mwana Aisha, Aisha, mimi nakujua wewe ukiwa na furaha na mimi, na nakujua siku ukishona ukiwa na hasira. Sasa kwanza wajue waume kwamba hata mtume pia hukasirikiwa. Ni nyumba, tabia. Mwana Aisha, mtume asema mwenyewe, mimi nakujua Aisha ukiwa na furaha na mimi, na mimi nakujua Aisha ukiwa na hasira na mimi. Mwana Aisha wakati huu ilikuwa katika hali nzuri, akaruka. Wajuaje? Hakucheka cheka. Ala. Hapana. Wajuaje ikiwa mimi nakukasirikia, ikiwa mimi nina furaha na wewe? Akamwambia, ukiwa na furaha na mimi, ukitaka kuapa kusema wa Rabbi Muhammad, na apa kwa Mwenyezi Mungu wa nani? Wa Muhammad. Ukinikasirikia Aisha, huchagua mtume mwingine ukamtaja, unasema na apa kwa Mungu wa Ibrahimu, mimi hujua huyu bibi leo si wangu. You have to be ndani ya nyumba yako, usipitwe na mambo kiholela holela, unkaa wala chocolate tu. Siku moja nyumbani kwangu nilipata wageni, amekuja mke na mume na familia yao. Msichana alikuwa mdogo kusema kweli, basi na kijitoto chao. Tulikuwa sijui tuna get together au tuna jambo gani hivi. Haya, tukakaa nusu saa, wanao baadaye yule mtoto akawa yualia sana, yualia sana, kalia kalia, kapewa huyu mtake, kapewa huyu. Huyu mtoto mamake yu wapi? Mumewe pia, yu wapi mamake huyu? Pale nyumbani ugenini hawezi kuenuka yeye akaingia vyumbani, yani ikabidi na yeye aulize. Mimi nikamwambia wale walioko pale nyumbani, mwangalieni mamake, katafuta chumbani hiki chumba huko. Pengine yuko chooni, hayuko chumbani, chooni, pengine yuko bathroom, hayuko bathroom. Watu wakatoka, ikabidi sasa kwa sababu ninasema atafute watu sasa, wakatoka nje. Wakenda wakamkuta nje. Amvua buibui alibwaga kwenye kimti hivi, anchukua leso sasa anjifunga kishingo shingo. Unajua kishingo shingo? Au lugha yangu peke yangu? Anjifunga kishingo shingo, acheza blada aruka huku. Akaambiwa mwanawe walia atakanyonya. Ah, desturi yake niacheni nimalize game. Usiolewe kana ukafanya ushamba huo. Ni uzembe huo. Sasa akiweko mother in law na kina sister in law, bugdha yaanza hapo. Tumeoa sisi kweli? Mambo kama hayo. Kwa hivi pima hata maneno. Mume wako ansema ameingia ndani ya nyumba mama fulani, najua natambuliwa kwa mimi mzazi. Likuze hilo, liweke pahali pake. Ushaelewana vizuri? Lakini ukisikia Rukia, ujue kuna balaa huko. Yu wapi huyu? Nani? Wale watoto hata hawaambii mama yenu. Ukata yu wapi Mariamu? Si watoto wako pale ngam. Yu wapi mamako? Angalau ile kuambiwa ni mamako. Lakini hao watoto pia wakatengwa. Kaulizwa tu Mariamu, kaulizwa nani? Sasa watu wengine, watoto wa kike wengine waliona lile si lolote, ni lolote. Ni kwa nini leo mimi sikuitwa kwa jina langu? Kwa nini leo mimi sikuitwa kwa jina la kazi yangu, la uzazi wangu? Kwa nini leo sikuitwa darling? Kwa nini leo sikuitwa dear? Kwa nini leo na huyu bwana kuna wakati hunita, lakini kwa nini kuna wakati anita, wakati haniti? Nani apeleleza mambo haya?
Anite atakavyo, yote ni majina yangu, ni hata akinitamba nitakwenda tu. Hapana, sio ukiitwa mbwa utakwenda tu. Be careful. Sawa?